Mtazamaji, hebu sasa tuangazie taarifa ya hapa nyumbani ambapo askofu wa kanisa la Christ is the Answer Ministries au CITAM Calisto Odede amezindua barabara ya CITAM Boulevard na hata daraja linaloelekea kwenye ardhi yake iliyoko eneo la Juja, kaunti ya Kiambu. Mradi huo uliendeshwa na kitengo cha uwekezaji cha kanisa la CITAM, Ark Properties Investment Limited, ili kurahisisha ufikiaji wa kipande hicho cha ardhi kinachokusudiwa kutumika kusaidia kupata fedha za ujenzi wa makanisa zaidi. Mwanahabari wetu Grace Hati anatuarifu ya kwamba wakazi wa eneo hilo wameelezea kufurahishwa kwao na mpango huo mzima, wakisema barabara hiyo itakuwa ya baraka haswa msimu huu wa mvua.
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
Kanisa la CITAM limezindua barabara ya CITAM Boulevard na daraja linaloelekea kwenye kipande chake cha ardhi eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, katika hafla ambayo iliongozwa na Askofu Mkuu Calisto Odede.
Even to spearhead.
Mradi huo uliongozwa na kitengo cha uwekezaji cha CITAM Ark Properties Investment Limited ambacho kilianzishwa mwaka 2011 kwa lengo kuu la kuuza na kugawanya ardhi ili kuwekeza tena faida kwa ajili ya kupanua huduma za kanisa hili. Akizungumza na runinga ya Hope TV, Askofu Odede amesema kuwa barabara hiyo mpya pamoja na daraja zitafungua fursa za uwekezaji kwenye ardhi hiyo ili kuendeleza zaidi dhamira ya CITAM ya kueneza Injili.
This road, therefore, is very significant to us because it's part and parcel of what one would say is looking up to how the gospel can spread further by being able to dispose of the properties that had been locked here because of lack of access. And now we do believe with this access, we can be able to unlock the money, we can be able to do a bit of our church buildings, and also we can propagate the gospel further.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Ark Properties Irene Okeo amedokeza kuwa safari ya mradi huo ilikabiliwa na changamoto mbalimbali, huku mwenyekiti wa bodi ya halmashauri ya ujenzi Shemasi David Kitur akielezea kuridhishwa na utekelezwaji wa mpango huu.
It has been a difficult journey going through the county government, getting the approvals. In fact, we started off at a different venue, but because of the access road, we had challenges because of the swamp and the depth that it needed, and it was going to be, it's about a 100-meter bridge, and so we're able now to find this new access road, which meant we needed to buy a few more pieces of land. But by God's grace and by divine appointment, this is the day that He has made, and we are so excited that indeed we have seen this day come to pass.
It has been through His hand that we have been able to construct right from the beginning, through the provision of finances, through the provision of access land, through the provision of the consultants and the engineers. The Lord has been marvelous.
Barabara hiyo inatarajiwa kuhudumia wakazi pia ambao wameelezea furaha yao kuwa itakuwa na manufaa kwani hapo awali ilikuwa katika hali mbovu.
Sababu hapo awali ilikuwanga shida matope, hata kuvuka ng'ambo kwenda kwa shop hata peke yake ilikuwanga ngumu. Lakini sasa imeshaanza, hata kupita bike ni rahisi, kupita hata na motorbike ni rahisi. So tunashukuru.
Bless your name, Lord, for those who are here, those who will come to live in this community.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
We pray with eyes of visions.